Mchunga ni sehemu ya mboga mboga, na watu wengi ambao wanatumia mchunga wanapata zile faida ambazo kwenye mchunga huwa zinapatikana, na wengi huwa hawatumii mchunga kwa sababu inawezekana kutokana na ukali uliopo kwenye mchunga, na ndio maana ukaitwa mchunga kutokana na uchungu uliopo kwenye mchunga. Sasa leo nataka nizungumzie faida kubwa inayopatikana kwenye mchunga, kwa sababu tumeona kuna watu wengi wanapata shida, yani wanapata dhiki kutokana na maradhi ambayo yanawasumbua, lakini kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuondoa hiyo shida kwa kupitia mimea ambayo imetuzunguka. Sasa tunataka tuzungumzie mchunga, namna ambavyo unaweza kuondoa shida. Kwa mfano, kuna watu wanasumbuliwa na tatizo la goita, ile hali ya kuvimba kwenye koo. Yaani kuna watu wanavimba kwenye koo ama wanakuwa na uvimbe ndio ambao wanaita goita, kuna wengine wanaita hasa ni goita, tuseme maarufu sana inaitwa goita, na hii inatokana na upungufu wa madini chumvi. Mara nyingi inakuwa iko hivyo, madini chumvi. Wale ambao wanaekaa nyanda za juu kama vile kaskazini wanaita wanakaa maeneo hayo huwa wana upungufu sana ya haya madini chumvi, sasa madini joto. Kwa hiyo huwa wanasumbuliwa sana matatizo haya ya goita. Sasa unapotumia mchunga husaidia kwenda kuondoa hiyo shida. Sasa kuna hii goita, lakini kuna wengine huwa wanakuwa na tezi, wanakuwa na vimbe kwenye koo. Yaani maana yake kwamba hata anapotaka kula chakula anatumia muda mrefu sana kumeza chakula kwa sababu ile sehemu ya kupitisha chakula inakuwa ndogo. Sasa hebu tengeneza mchunga. Unaweza ukachuma majani ya mchunga ukachemsha, alafu wewe unakunywa, kwa sababu kuna kiwango cha kemikali inapatikana kwenye mchunga ambaye anthraquinone, wanatambulika kwa kitaalamu inaitwa anthraquinone, ambayo hii ni kemikali huwa inasaidia sana kwenda kupambana na bakteria. Sasa kwenye eneo la koo inawezekana kama imevamia mambo ya bakteria ikatengeneza vimbe vimbe zozote, inaenda kuua wale bakteria na hatima yake unaondokana na hiyo shida. Lakini pia kama una tatizo la goita kwa sababu ya upungufu wa madini ya chumvi, hii mchunga husaidia sana kwenda kuongeza kiwango kikubwa cha haya madini chumvi, kwa sababu ina kiwango kikubwa cha madini, lakini pia ina ile green na inasaidia sana kuongeza damu. Kwa hiyo wale wengi ambao wanatumia mchunga mara nyingi wanaepuka kupata magonjwa mbalimbali. Na wewe ambaye inawezekana una changamoto hizi ambazo tumezungumzia, hebu chukua mchungwa, unaweza ukatengeneza juisi yake, ukatengeneza supu ukanywa. Lakini pia unaweza ukatengeneza juisi, ukachukua ile majani ukayasaga, ukapata ile green juice, ukatumia kunywa asubuhi kikombe na jioni kikombe. Fanya kwa muda wa siku 14, yaani tunazungumzia wiki mbili. Kuna mabadiliko makubwa ya mwili wako utaona. Ni sehemu ya msaada kwenye afya ya kibinadamu. Kwa hiyo na hakika kama utakuwa umenielewa, na kama una changamoto zozote ambazo unaona kabisa zinakuletea shida mwili wako, kama hizo, una shida kwenye upande wa goti, una shida ya kupumua, una shida mbalimbali kwenye mwili, una matatizo ya sukari, una matatizo ya maana chunga inasaidia hata kuregulate sukari pia. Hebu tumia huu mchunga utaona maajabu makubwa. Na kama una changamoto hizo, hebu nipigie. Unaweza ukaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Tunaweza tukaongea na tukajua namna ya kuweza kusaidia changamoto zinazokusumbua. Na hakika hautaweza kujuta baada ya kutumia huu mchanganyiko, lakini pia baada ya kuongea. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Bye bye.